Mgongo. Nimeumwa na mgongo kwa muda wa miaka 2.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu, yaani namshukuru sana. Tangia siku ya kwanza nimeanza kuingia hapa, Mungu amenitendea miujiza mikubwa sana.
Ehe. Ndio mwanangu.
Amenitendea miujiza mikubwa, sitakaa nisahau. Nilikuwa hata kusimama hivi nilivyosimama hapa kwa muda mrefu, ningekuwa nishatafuta sehemu kama hapo nikakaa. Na kukaa kwa muda mrefu pia nilikuwa siwezi.
Ndio.
Nikilala kitandani asubuhi nikiamka mgongo unaniuma, yani ninaamka ninatafuta sehemu, kazi zangu zinanishinda hata kufanya. Nikipiga deki napiga deki nimechuchumaa.
Yes.
Lakini tangia nimeingia hapa namshukuru Mungu amenitendea miujiza mikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Jamani, mimi sitokaa nimwache Yesu. Niko na Yesu. Niko na Yesu.
Mgongo umepona ama bado uko vile vile?
Sitokaa nimwache Yesu.
Yaani wanataka kusikia mgongo vipi?
Yaani mgongo wangu umepona sasa hivi jamani. Niko fiti.
Mpe Yesu makofi.
Niko fiti jamani. Nampenda sana Yesu. Na kwa sasa mimi ni Lutheran, nimebadilisha dini. Ninaitwa Esther Kadala. Nampenda Yesu. Sitomwacha Yesu. Mimi niko na Yesu maisha yangu yote.
Nyinyi mnafikiri ni mchezo wanangu?
Sijakutwa hapa kuja kushuhudia. Ni mimi mwenyewe.
Mwanangu. Amina, mwanangu, labda usilie, usilie mwanangu, usilie, usilie. Unajua usilie mwanangu, usilie. Labda mwanangu, taarifa za kwangu umepata wapi? Fungua kwanza macho wakuone, na wengine wakuone. Taarifa
Taarifa hizi za Nabii Kimaro nilizipata kupitia kwa mtoto wa shangazi yangu, yuko Mwanza.
ndio. Ndio.
Na yule mtoto wa shangazi yangu naye alikuwa akisumbuliwa sana na tumbo. Alikuwa akibeba ujauzito, mtoto anakufa tumboni. Lakini kupitia kwa Nabii Kimaro sasa hivi ana mtoto na anatembea.
Ndio. Yesu makofi.
Mungu abariki.
Tunagongelea msumari hapo hapo. Unaelewa? Labda nikuulize mwanangu, huyo mtoto wa dada yako aliyekuagizia hapa alishawahi kukuambia, alishaonana na mimi macho kwa macho?
Hapana, hawajawahi kuonana, ila anaombewa tu kupitia kwenye simu.
Ulipopata hizo taarifa, si ndio? Labda utuambie unakaa wapi sasa hivi?
Sasa hivi nakaa Tanga.
Na umekuja Tanga kwa ajili ya mgongo huu. Hebu waambie umekuja Tanga kwa ajili gani?
Nimetoka Tanga kwa ajili ya mgongo huu. Niliingia hapa siku ya Jumatano, na siku ile ile niliyoingia nilifika hapa kanisani na niliombewa.
Ndio. Ndio.
Siku ile ile nikaona mabadiliko.
Ndio. Ndio.
Nilifika nyumbani nikalala vizuri tu.
Wewe umetoka?
Tanga.
Wewe umetoka?
Nimetoka Tanga.
Sababu ni kuombewa tu.
Ndio.
Tanga hakuna.